Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala sayyidina Muhammad as-sadiqil wa'dil amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Waadkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min uhuli shahawati ila jannati al-qurbat. Amma ba'd, tuko katika taamulati ya Qur'ani na leo tuko katika suratu Naba. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun. Yaqulu ta'ala munkiran 'ala al-mushrikina fi tasaulihim an yawm al-qiyama inkaran liwuqu'iha. Hawa mushrikin wakipinga kiyama, wakiulizana amma yatasaalun, an ayi shay'in yatasaaluna min amri al-qiyama, kuhusu kitu gani wanachoulizana kuhusu jambo la kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala sema anin naba'il azim wa huwa an-naba'ul azim, nayo ni habari kubwa, yani al-khabarul hail, habari ya kuchanganya, al-mufdhi'ul bahir. Qatada anazungumza, Ibn Zaid anasema anin naba'il azim anil ba'thi ba'da al-maut. Qatada anasema maneno hayo, lakini Mujahid anasema an-naba'il azim huwa al-Quran, ni hii Qurani ndio jambo nini kubwa. Anin naba'il azim. Kwa hiyo amma yatasaalun, wanaulizana nini mushirikina wa Makka? Anin naba'il azim, ile habari kubwa ya kiyama au ya Qurani. Alladhi hum fihi mukhtalifun, ambayo wanakhtilafiana. Mushirikina wenyewe wanasema baadhi yao kiyama kipo, wengine wanasema hakuna, wengine wanasema Qurani si uchawi, wengine wanasema Qurani ni uchawi. Kalla sayalamun, karibu atakuja kufahamu, kujua. Thumma kalla sayalamun, thumma tena kalla sayalamun, karibu watakuja kujua. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kutaja neema alizowapa waja wake, akasema alam naj'alil ardha mihada, kwani hatukuifanya ardhi mihadan, tandiko. Tumsaleni Mtume Muhammad. Alam naj'alil ardha mihada, alam nusayiru al-ardh, hatukifanya ardhi mumahada kama tandiko. Lahum saliha al-istigrari alaiha, ili iwe watu waweze kutulia. Juha siku moja akaulizwa, kwa nini watu wakiamka wengine wanaenda huku, wengine wanaenda huku? Juha akajibu swali lile akasema, lazima wengine waende huku, wengine huku, kwa sababu wote wakienda sehemu moja dunia itapinduka. Sasa hizo akili za Juha. Waljibala autada waja'alna aljibala alaiha, tukafanya hii milima rock, bimanzilati autad tamnauha min alithtirab, majabali ndio imezuia ulimwengu isiende huku na kule. Hii milima mnayoiona na huku kwetu ndo zaidi rock. Lau kungekuwa hamna milima dunia ingepinduka. Wa khalaqnakum azwaja wa khalaqnakum ayuha nnasu, na tukakuumbeni enyi watu azwajan, kwa jozi, asnafan minhum dhukran wal inath, kuna dume na jike. Na hata kwenye mpapai kuna dume na jike, kwenye mwembe kuna dume na jike, wa ila miembe singezaa. Hata kwenye umeme huu tunaotumia stima lazima ipatikane hasi na chanya, maanake moja dume mwingine jike. Sijui tumeelewana? Na sisi tumeumbiwa kuna dume na jike. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna naumakum subata, waja'alna naumakum, tukafanya usingizi wenu inqita'an anin nishati liyastarihu. Allah subhanahu wa ta'ala kafanya huu usiku, waja'alna naumakum subata, tukafanya usingizi wenu ni mapumziko kwa viwiliwili. Mwanadamu kama halali atakuwa kichaa, kwa viwiliwili vyenu ndani yake mnatulia na kupumzika. Na wewe angalia, ukiwa umechoka sana, ukichoka sana, jiweke tu dakika 10 wewe, kisha ukinuka utaona kuna nguvu mpya. Ndio maana ukifika usiku, Sheikh Musa, Automatically unajiona unaanza kusinzia, utamwona nurani uko pale anafa, kumbe ule mwili tayari unataka nini? Angalia Qur'ani hii ni uthabiti Sheikh. Hawa wanaopinga Qur'ani hawana akili. Allah anasema waja'alna naumakum subata, na tukaufanya usingizi wenu ni mapumziko kwa viwiliwili vyenu, ndani yake mnatulia na kupumzika. Angalia ni ukweli ni urongo. Usiku wewe utalala ulale? Kama mwanaume kweli lala, usilale, jizuie, usile miraa, usinywe kahawa, wala usijiwekee Vicks, maana hivi ndo vitu vyenye kuzuia usingizi. Kisha tuone usilale. Hii kulala ni dalili kwa Qur'ani ni ya ukweli. Waja'alna al-laila libasa, na tukafanya usiku kuwa libas, ni vazi, inavisha giza lake na kuwafunika kama nguo inavyomstiri mwenye kuivaa. Ndio usiku huu ni kama nguo inayomstiri mwanadamu. Na wewe angalia vituko vyote unasikia vinafanyika saa ngapi Maalim Talib? Usiku. Vituko vyote katika ulimwengu, wachawi mambo yao wanafanya saa ngapi? Usiku. Usiku ndo kunafanyikana mambo ya ajabu. Hata wewe na mama nyumbani ukitaka kuwa kafiri sana inafanyika usiku. Sijui tumefahamiana. Haya yote yanatokea usiku. Mtamshana, amka tuue makafiri, watoto washalala, lete panga, wakati ule wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala sema waja'alna an-nahara maasha. Mchana ni wa nini? Tukaufanya mchana ni kipindi cha kutafuta maasha, maisha. Mnaenea humo kwa ajili ya maisha yenu na mnatembea humo kwa ajili ya maslaha yenu wakati wa mchana. Kwa hiyo mtu akiwa analala mchana amekhalifu uumbaji wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiwa utalala kuanzia usubuhi, ulale adhuhuri, ulale la asiri, manake umekhalif ile kaida aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Mchana ni wa kutafuta maisha. Wabanaina fawqakum sab'an shidada, wabanaina, na tukajenga, fawqakum, juu yenu, sab'an shidada, saba zenye nguvu, yani zinakusudiwa mbingu. Tena shidadan, madhubuti jengo lake. Tena Allah kaliumba kwa uzuri, halina mipasuko wala nyufa. Hebu angalia katika suratu Tabaraka Mulk, Allah anasema farji'il basar hal tara min futur, rudisha jicho lako, je unaona mipasuko? Thumma rji'il basara karrataini, asante. Kisha rudisha jicho lako mara pili, utaona. Thumma rji'il basara karrataini yanqalib ilaika albasar, jicho lako litakurudia mwenyewe. Khasian, umechoka, wa huwa asir, tena umedhalilika. Ndo banaina fawqakum sab'an shidada waja'alna, na tukafanya sirajan wahaja, jua kuwa ni sirajan, ni taa, wahajan, tena taa ambayo iwakayo na kung'ara. Leo sisi mchana nane na washa tochi? Hakuna. Uko nje hakuna mtu. Shehe kumuona mtu mchana akawasha laiti taa? Hamna. Lakini aliwahi kupatikana kipofu wakati.